Yes, wale wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa OG Family TV, leo tumekuandalia nakala ya afya inayohusu njia za kuzuia mimba. Basi ungana nami katika haya mambo tunayokuhusisha siku ya leo. Basi ungana nami daktari wako naitwa Dr. Geso. Tukutane sasa hivi nikikujuza mambo machache yanayohusu njia za kuzuia mimba. Unajua kuna mambo mengi ambayo wanawake siku zote wanapenda sana njia za kuzuia mimba. Mara nyingi wanapenda kufanya mapenzi lakini wanaogopa kupata mimba. Basi naweza nikakuelezea njia gani ambazo zitakuwezesha wewe kuzuia kupata mimba. Kuna njia mbalimbali. Wanawake wanataka kuzuia mimba, japo wanaweza kufanya maamuzi bora zaidi wanapokuwa na fursa ya kuchagua kati ya njia mbalimbali za kuzuia mimba. Pia unajua wanahitaji ni taarifa sahihi zinazoeleweka vizuri. Unajua kuhusu nini? Kuhusu matumizi ya kila siku ya njia na kiwango cha ufanisi wa njia hizo, ambapo wakizitumia kwa sahihi basi itawezesha wao wasiweze kupata mimba. Pia wanaume watakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuongeza uzazi wa mpango iwapo watakuwa na uelewa juu ya manufaa ya uzazi wa mpango kwa ujumla na njia mbalimbali za kuzuia mimba na jinsi ya kuzitumia. Kuna njia mbalimbali ambazo tutaweza kuwaelezea. Kuna njia tofauti kwa mahitaji tofauti. Kuna njia bora zaidi ya uzazi wa mpango ni ile ya yenye ufanisi na ambayo mwanamke anasikia vizuri zaidi kuitumia. Ngoja nikuelezee njia moja au njia moja baada ya nyingine. Kuna njia tofauti ambazo zinazuia mimba kwa namna moja au nyingine. Njia hizo ni kama zifuatavyo. Kuna njia za vizuizi tunaita barrier method. Hizi njia yaani inazuia mbegu za uzazi wa mwanamke zisiweze kufika katika yai la uzazi wa mwanamke. Hii inamaanisha nini? Njia hii inatumika kila mara mwanamke anapofanya tendo la ngono. Njia hizi hubadilisha uwezo wa mwanamke kuzaa au hedhi yake kila mwezi. Njia nyingine inasema kondomu ndio njia pekee ambayo inaweza kuzuia mimba papo kwa papo, ni kutoa kinga nzuri dhidi ya maambukizi ambayo yanapitia ngono virusi vya ukimwi nasema VVU. Unaweza kutumia kondomu kwa wakati mmoja na njia nyingine za uzazi wa mpango zikiwemo vidonge vya miguu. Basi hapa nikuelezee tu njia za vizuizi. Kuna njia kama njia ya uzazi wa mpango ambayo kuna hizo kondomu za kiume, kuna kondomu za kike, pia kuna kutumia diaphragm, tunasema vizibo au vizuizi. Hizi zinaweza kusaidia kuzuia mimba. Njia nyingine ni njia za homoni. Hizi njia za homoni, njia hizi yani kwa muda maalum zinazuia ovari za mwanamke inapokuja kuachia mayai ya uzazi. Mwanamke anapositisha matumizi ya njia ya homoni, ovari zake huanza tena kuzalisha mayai na anaweza kupata mimba isipokuwa kama ataanza kutumia njia nyingine ya kuzuia mimba. Njia za homoni zinaweza kusaidia kurekebisha tatizo la mwanamke kupata hedhi bila mpangilio, na pia inaweza kupunguza maumivu wakati wa hedhi. Pia unaweza kuongea na mfanyakazi wa afya, mhudumu wa afya ataweza kukusaidia zaidi. Njia za uzazi wa mpango au hizo njia za homoni ziko za aina nyingi. Unaweza kutumia vijiti, unaweza kutumia sindano, unaweza kutumia vidonge. Haya yote itaweza kukusaidia wewe. Na njia nyingine ya kitanzi ambayo tunaita intrauterine device. Hizi ni nyenzo ambazo ni nyenzo ndogo za plastiki ambazo huingizwa kwenye kizazi cha mwanamke. Vitanzi vinazuia mbegu za uzazi wa mwanamume kuungana na yai la mwanamke na kutoweza kurutubishwa. Hiyo linapotolewa, mwanamke anaweza kupata mimba kama kawaida. Njia ya vitanzi, kuna ile njia ya kitanzi ambayo tunaita IUD ambayo inafanya kazi kwa yaani vizuri kwa muda wa miaka 5 hadi 12, inategemea na aina ya kitanzi ambacho kinapaswa kuchunguzwa na mtaalamu wa afya katika sehemu husika. Kuna njia za kudumu. Njia za kudumu ni njia zipi? Hizi ni njia ambazo zinajumuisha upasuaji ambao hautaruhusu tena yaani yai la uzazi wa mwanamke kurutubisha na mbegu za uzazi wa kiume. Upasuaji huu kwa wanaume tunaita vasectomy, yaani upasuaji mwanaume unajulikana kama kufunga kizazi. Yaani vasectomy, tunafunga kizazi. Na pia kuna njia ya kufunga kizazi, yaani tunaita kwamba ni tubal ligation. Hizi zote ni njia ambazo zinaweza kuzuia mimba. Kuna njia za asili. Hizi zinajumuisha zile njia zote ambazo zinaepuka mwingiliano wa kingono, umuhimu wa kupunguza ukeni mwanamke anapokuwa katika kipindi chake cha rutuba siku za kubeba mimba. Tendo la ngono lisilohusisha ni kuingiliana kikawaida. Kuzuia mimba kutoka kwa njia hizi na ngono bila kuingiliana kimwili, yaani bila kuingiza hata kidogo uume ndani ya uke. Pia unyonyeshaji, yaani unyonyeshaji katika miezi 6 ya kwanza, miezi 6 mtoto ananyonyesha miezi 6. Njia ya kuhesabu siku ambayo tunaita fertility awareness. Pia kuchomoa uume mwanaume anapofika kileleni, kwamba Kwamba umefikia kileleni mpaka uchomoe uume wako ili usiweze kumwaga ndani. Kuna njia mbalimbali za watu kujiuliza. Pia kuna maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Kuna hili swali kwamba mwingine anakuambia kwamba mimi nataka niendelee kupata hedhi yangu kila mwezi kwa kawaida. Nini cha kumshauri? Cha kumshauri atumie njia za vizuizi na vitanzi vitaweza kumsaidia. Ila nitaweza nikuambia kwamba vitu vya kuepuka. Yaani aepuke njia ya kutumia vijiti pamoja na sindano za majira. Kuna mwingine anauliza swali kwamba sitaki kulazimisha kufanya jambo fulani kila siku. Nini cha kumshauri au nini afanye? Atumie njia za vijiti, sindano za majira na kitanzi, ila aepuke vidonge vya majira na njia za asili. Pia kuna swali lingine nasema kwamba sitaki wazazi wangu wajue kwa kuwa natumia njia za kuzuia mimba. Unaweza nikakushauri kwamba tumia njia ya sindano za majira na njia za vizuizi, ila epuka vidonge vya majira pamoja na vijiti. Pia swali linasema kwamba sitaki kuweka au kupandikiza vitu kwenye uke wangu. Ni swali kwamba nasema kwamba hataki kuweka au kupandikiza vitu kwenye uke wake au kwenye kizazi chake. Nini cha kumshauri? Atumie njia za homoni, kondomu za kiume au njia za asili. Pia aepuke diaphragm ambayo ni vizuizi au kondomu ya kike pamoja na kitanzi. Kuna watu wengine wanauliza kwamba nataka niwe huru kufanya tendo la ngono wakati wote na kujisikia bila kikwazo. Cha kumshauri kwamba nimwambia atumie njia za homoni au kitanzi. Pia naweza kumshauri kwamba azuie, yaani aepuke kutumia njia ya vizuizi na njia za asili. Kuna mwingine anakuambia sitaki kuzaa watoto tena. Napenda nikamshauri kwamba aweze kufunga kizazi kabisa ili asiweze kuzaa. Pia atumie njia za vijiti, atumie njia za sindano za majira pamoja na kitanzi. Pia aepuke tu njia za asili, vizuizi pamoja na vidonge vya majira. Kuna swali hili hapa nasema kwamba nataka kupata mtoto ndani ya mwaka mmoja. Nini cha kumshauri? Atumie njia za vizuizi, atumie vidonge vya majira na njia za asili. Pia mwingine anasema kwamba nina hofu mwenzangu anafanya ngono na watu wengine na anaweza kuniambukiza ugonjwa wa ngono. Pia kumshauri kwamba atumie kondomu ya kike au ya kiume. Pia aepuke kufanya ngono bila kondomu. Hiyo itaweza kumsaidia. Kwamba mwingine anasema nanyonyesha mtoto wangu, sitaki kuzaa mtoto mwingine hadi angalau baada ya miaka 2. Cha kumshauri kwamba ni nini? Atumie kondomu ya kiume au ya kike au vizuizi au njia ya vijiti, kitanzi au vidonge vidogo vya majira. Atumie kutumia sindano au anaweza kutumia njia za homoni ya progestin, hiyo itamwezesha. Pia vitu vya kuepuka kwamba yaani aepuke sana kutumia vidonge vya mseto ya majira, sindano za majira ya kila mwezi, ila pia yaani pale mpaka pale mtoto atakapofikisha miezi 6 au hedhi yako na kwa mwezi itarudi kama kawaida. Mwingine anasema mimi hataki kuhusishwa na matumizi ya njia yoyote ya uzazi wa mpango. Cha kumshauri kwamba kondomu, atumie kondomu za kike, kondomu atumie kizuizi na njia nyingine, ila aepuke kondomu ya kiume na njia ya asili. Kuna njia za kuzuia mimba katika dharura. Mwanamke anaweza kutumia njia za dharura kuzuia mimba baada ya kufanya ngono bila kutumia njia yoyote ya kuzuia mimba, au kama hakutumia njia husika kwa usahihi. Kwa mfano, njia za dharura zinaweza kutumika kama ikigundulika kuwa kondomu inatoboka, yaani imetoboka au imeathirika kwa namna moja au nyingine. Hii ni nini mama? Kama kondomu imechanika wakati wa tendo la ngono, kama mwanamke alisahau kutumia kidonge cha majira kwa zaidi ya siku moja, kuna njia nyingine ya kuzuia mimba wakati wa dharura ambayo tunaita plan B. Kutumia dozi kubwa ya vidonge vya majira yenye homoni zile zile mara moja ndani ya siku baada ya kufanya tendo husika la ngono. Inawezekana pia kutumia aina fulani za vidonge vya majira kama mbadala wa plan B. Njia nyingine ya dharura katika matumizi ni kitanzi zinaongozwa na mfanyikazi wa afya ambaye amepitia mafunzo maalum ndani ya siku 5 baada ya tendo la ndoa husika. Wanawake wote wanapaswa kufahamu njia za kuzuia mimba wakati wa dharura, kwa wanaweza kutumia kama wanatakiwa kufanya hivyo. Pia napenda kuwashauri kwamba wanawake wengi hasa wasichana wanapenda kuwashinikiza kulazimishwa kufanya ngono bila kuwafiki au bila makubaliano. Njia za dharura pia inaweza kusaidia kuzuia mimba baada ya kubakwa au bahati mbaya au taarifa juu ya dharura. Njia za dharura kuzuia mimba hazipatikani katika maeneo mengi. Kama taarifa juu ya hizi njia za dharura hazipatikani katika jamii nyingi au katika maeneo mengi, basi kumtafuta mtaalamu wa afya ataweza kusaidia. Ni hayo machache tu ambayo tumeenda kushukuru wewe ambaye umeungana nasi katika kipindi hiki cha OG Family TV, channel yetu maarufu ya OG Family TV. Basi ungana nasi tuweze kujuza makala nyingi za afya. Hizi ni njia, baadhi ya njia ambazo zitakuwezesha wewe kuzuia mimba. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. This is OG Family TV. We are here, we are together.